E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku hii leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kubwa hivi sasa ni kutokea katika klabu Young Africans, klabu ya wananchi, baada ya rais wao, rais wa Young Africans Hersi Said kuweza kung'olewa katika klabu hiyo Young Africans na CAF na kuweza kutupwa huko. Ni wapi ndugu mwanamichezo na ni kwa sababu gani? Endelea kubaki nasi hapa hapa kabla hatujaweza kusogezea taarifa hii kiundani zaidi. Tukukumbushe, kama ni mara kwanza tu unajiunga nasi, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka na uwe mwanafamilia wa channel hii. Na moja kwa moja huko tukaendelea kukujuza taarifa hii kiundani zaidi, tunafahamu kwamba klabu Young Africans sasa hivi ni klabu ambayo inafuatiliwa sana Afrika na ni klabu ambayo katika 10 bora ipo katika ranki za Afrika. Lakini licha ya hayo yote tu, hiyo yote ni kutokana na rais wa klabu hiyo ya Young Africans Hersi Said kuweza kuifanya vizuri klabu hiyo Young Africans, kuweza kuiongoza vizuri klabu hiyo Young Africans na kuweza kuifanikisha kufika katika hatua fulani katika ranki za Afrika, lakini vile vile kufanya klabu hiyo Young Africans kuweza kufuatiliwa zaidi katika sehemu mbalimbali hususan Afrika, lakini hata duniani kote kiujumla. Taarifa kubwa hivi sasa ni kuhusiana na klabu hiyo Young Africans, lakini vile vile ni kumhusu rais wa klabu hiyo Young Africans Hersi Said baada ya kuweza kufanya mambo makubwa katika klabu hiyo Young Africans, lakini vile vile kuweza kuonyesha juhudi kubwa sana za kuweza kuiinua klabu hiyo Young Africans na kuweza kuonekana kwamba ni rais pekee katika vilabu vyote Afrika ambaye anafanya kazi vizuri kwa uweledi kabisa, na ni rais pekee ambaye anaonekana ni bora zaidi kuliko marais wengine wote katika vilabu vyote vya hapa Afrika. Jambo hilo limemfanya rais huyo wa klabu hiyo Young Africans kuweza kung'olewa baada ya CAF siku hii leo kuweza kukaa katika mkutano wao mkuu na kuweza kujadili watapata kiongozi gani ambaye ataweza kukaa katika nafasi mbalimbali ambazo wameweza kuziteua. Wakaona rais wa Young Africans Hersi Said anaweza kufaa katika nafasi mojawapo na kuweza kuongoza vizuri katika nafasi hiyo na kuweza kutaka au kumtaka kuweza kumchukua katika klabu hiyo Young Africans na kuweza kumpachika katika nafasi hiyo baada ya kuweza kukaa na kujadiliana na moja kwa moja kuweza kumteua rais huyo wa klabu Young Africans Hersi Said kuwa ataweza kufaa katika nafasi hiyo. Na nafasi hiyo ni ipi ndugu mwanamichezo? Nafasi hiyo bwana ni nafasi ambayo ni kubwa sana kwa upande wa CAF, lakini vile vile ni nafasi ambayo kwa rais wa Young Africans itakuwa ni nafasi kubwa sana, nafasi ambayo itamfanya kuweza kuinua klabu Young Africans kuweza kufika juu zaidi kutokana na vitu mbalimbali ambavyo atakuwa anavisimamia katika nafasi hiyo. Kama tunavyoona rais wa CAF Motsepe anafanya vitu vikubwa sana katika klabu ya Mamelodi Sundowns kwa sababu tu pale ana share zake na kwa sababu ni kiongozi katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns na kwa sababu ni rais wa CAF, tunaona mambo mengi sana anaweza kuyafanya katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, na hii ndio itakuwa ni faida mojawapo ambapo watapata klabu ya Young Africans baada ya rais huyu rais wa Young Africans kuweza kuchaguliwa na CAF kuweza kuwa katika nafasi mojawapo, na nafasi hiyo ni nafasi ya mjumbe mtendaji wa CAF, yani kwamba atakuwa ni mjumbe katika kamati ya CAF. Kwa hiyo tunaona nafasi nzuri sana kwa upande wa rais huyo wa Young Africans, na nafasi ambayo itamfanya kuweza kufanya mambo makubwa katika klabu ya Young Africans kwa sababu si cheo kidogo, ni cheo kikubwa sana, na baadhi ya mambo atakuwa anayapeleka vizuri kutokana na nafasi ambayo ameweza kupewa na uongozi huo wa CAF na kuonekana ana kiwango kikubwa na kuonekana ni rais ambaye anafanya mambo makubwa na ni rais ambaye anafaa kuweza kukaa katika nafasi hiyo, nafasi kubwa sana, nafasi ya mjumbe mtendaji wa CAF. Ndugu wana michezo, na hiyo ni taarifa ambayo imetufikia siku hii ya leo, na sisi moja kwa moja tumeweza kukusogezea. Unatoa maoni gani na unasema nini kuhusiana na nafasi hii, lakini vile vile unaiona Young Africans kuweza kufika wapi baada ya rais huyu wa Young Africans Hersi Said kuweza kupewa nafasi hiyo? Lakini vile vile tusisahau kwamba ameshaweza kufunguliwa na ofisi, yani mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari ana ofisi yake ameweza kufunguliwa huko Morocco. Lakini bali ya hayo yote kuna nafasi nyingine ambayo CAF wameweza kumpa kuacha hii ya siku hii leo. Kuna nafasi ambayo alikuwa nayo Nadhani wengi tunafahamu hilo. Kwa hiyo hii ni nafasi kama ya pili au ya tatu hivi ameweza tena kupachikwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakuja katika klabu Young Africans, lakini vile vile madili mengi tunaona yanakuja katika upande wa klabu Young Africans, na hii ni kutokana na ubora, lakini vile vile ni kutokana na waongozi au viongozi wa klabu hiyo Young Africans kuweza kufanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti. Na mimi sina la ziada ndugu wa michezo, asante sana kwa kuweza kutuchagua, asante sana kwa kuweza kutusikiliza. Tukutakie siku njema, dondosha komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.